Yohana 1. Katika Yohana 1, Yohana ni 1, katika Yohana 1 mstari wake wa 12 hadi 13. Nafikiri tumefika. Kile kitabu tulisema kiko katikati ya Luka na Matendo ya Mitume, tulikuwa pale kwa hiyo mstari. Na Biblia inaanza na kusema hivi katika mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Na Mungu akalibariki neno lake la mchana wa leo. Amen kanisa. Hebu tushukuru Mungu wa mbinguni mtakatifu, tunakuja mbele zako mchana wa leo. Baba wa mbinguni, tukisema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Jehova Jireh, wakati ambapo tunataka kusikia kutoka kwako, tunaomba Baba Roho wako Mtakatifu akatusaidia ili tukaweza kufahamu na kujua mapenzi yako. Asante kwa sababu utatutosha na kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba wetu tunaomba na kuamini. Nina wimbo moja na wapendwa wetu msiwe na shida, bado tuna furaha nzuri ya Yesu ambao sana sana hawasikii hii lugha yetu ambayo huwa tunainena. Kuna wimbo moja na ni wa Kigosho, bado tutakuja kuusikia. Ulikuwa unaimba haleluya tena gikeno kingi, ilikuwa inaanza namna gani? Kuanza kwake. Hiyo tu chorus. Hebu turudie tu hiyo haleluya. Haleluya. Nĩgũkorwo ndĩ muoyo ũrĩa ũnyendete, wanyendire mbere ya ndĩmwende, na kĩnjaria mbere ya ndĩmũcarie. Wapendwa, mchana wa leo ninataka kunena kuhusu mambo mawili, na jambo moja linakuhusu mpendwa. Nikwambie wewe ambaye Mungu amefanya kazi kubwa ili ukaweza kuonekana na unazidi kumtukuza na kumuinua. Nataka nikuambie ni kazi iliyofanywa, na ninataka nikuambie kupitia kwa hiyo kazi iliyofanywa, ninataka kuanzia sasa na kuendelea uwe ukijiona kwa njia zingine. Unajua mpendwa, inafika mahali badala ya mtu wa Mungu kujiona vile Mungu alivyomweka, yeye anajiona kulingana na mawazo yake ama vile watu wanavyomuona. Lakini mchana wa leo ninataka nikuambie mpendwa, sababu kubwa ya Yesu aje duniani, hakuwa maskini, hakukosa chochote. Biblia huwa inasema aliacha ufalme wa mbinguni. Nasikia ufalme wa mbinguni. Ninataka nikuambie mpendwa, na ufanye bidii tuweze tukafika mahali pale, kwa sababu ufalme wa mbinguni.
Wa mbinguni na Yesu huyu kwa sababu yako, na ndiposa ninataka nikuambie kuanzia sasa na kuendelea, usiwe unajiona kwa njia tofauti. Kwa sababu ya nini? Ambaye alijitolea kwa sababu yako ili uwe mmoja wa kuitanishwa na yeye. Aliacha ufalme wote, akaacha ukuu wote, akaacha kila kitu kwa sababu yako mpendwa. Na ndiposa ninataka nikuambie, ninapoendelea mpendwa, wakati unapoendelea kuanzia sasa na kuendelea, nikuambie mpendwa, kwa sababu ya huyu Yesu kujitoa na kuacha vyote kwa sababu yako, nikuambie mpendwa, wewe vile ulivyo, wewe ni mtu wa ajabu na ni mtu wa dhamana. Nataka nikuambie nini? Jitunze, jiangalie. Kwa sababu ya nini? Wewe ni mtu wa dhamana na ni mtu wa ajabu. Wewe sio mtu hivi hivi, na mtu wa dhamana na mtu wa ajabu, yeye hujitunza, yeye hujiangalia, yeye hutunza ambacho kinampendeza Bwana. Nataka nikuambie nini? Biblia imetuambia wote waliompokea aliwafanya watoto wa Mungu, na kwa sababu walimpokea, na wewe ni mmoja wao. Yesu alipoacha ukuu wake wote, akaacha mamlaka, akaacha kila kitu kwa sababu yako, aliacha kwa nini? Usiwe mtu wa kawaida, uwe mtu ambaye ni wa dhamana mpendwa, na wa ajabu na wa kushangaza popote utakuwa mpendwa. Usiwe mtu unajirudisha nyuma mpendwa, hapana. Nataka nikuambie, kama hujijui, kupitia kwa Yesu kuacha vyote kwa sababu yako, aliacha kwa sababu wewe sio kiumbe tu, wewe ni mtu wa dhamana, wewe ni mtu ambaye ni wa ajabu, wa kushangaza. Hebu kuanzia sasa na kuendelea, endelea ukijua wewe si mtu wa kawaida, wewe ni mtu tofauti. Hata katika jamii yenu, wewe siye mtu tu kama wale wengine. Wewe ambaye ulimpokea Yesu, nasikia ulipompokea Yesu mara moja akakuzaa kwa upendo wake, na upendo huu sio kama wa mwanadamu, sio kama ya watu waliokaa chini. Hapana, upendo wa Mungu ni wa ajabu, wapendwa. Kwa hivyo wapendwa, mzee wetu, hata vijana wetu, kina mama, niwaambie wapendwa, ninyi ni watu wa ajabu, ninyi ni watu wa dhamana kubwa, ninyi ni watu wa kushangaza, na mulifanya Yesu aachane na vyote kwa sababu yenu. Kwa hivyo wapendwa, usijirudishe chini katika jina la Yesu. Unajua dunia isikutishe, ati nani anatembeaga hivi, ati nani yako na hii. Hapana, na usiwe na shida na wao, hata kama sikia, tunaweza kuwa na wewe na una chochote na hujui hata kesho iko nini. Usijali mpendwa, wewe ni wa dhamana na wewe ni wa ajabu, wewe ni wa kushangaza. Ni kwa sababu ya nini ulituma Yesu aache vyote, aje akutafute, na alipokutafuta wewe ukapatikana, na wewe hujazaliwa kwa mapenzi ya wanadamu ama kupenda kwa mwili. Hapana, umezaliwa kwa upendo wake Mungu. Kanisa, nataka niwaambie nini? Mungu atusaidie wapendwa, haijalishi hata watu wenu wanakuonana namna gani, usijali mpendwa, hata majirani wanakuona kwa njia zipi, hata ambao Ambaye ni wa dhamana, mtu ambaye ni wa ajabu, mtu ambaye ni wa kushangaza. Hebu sikia mpendwa, Mungu alikuwa ananisaidia hata kama matatizo ni mengi. Mtu wa aina hii ya Kikuyu nilikuwa ninaona na nitajaribu kunena hapo kwa Kiswahili, niseme ya Kikuyu, mũndũ ũcio wa goro-rĩ na wa kũmakania-rĩ ndathiaga ũrĩa andũ meciragia. Nĩ tũratwarana? Hawezi akaisha vile watu wanavyofikiria. Mtu ambaye ni wa dhamana, mtu ambaye ni wa kushangaza, mtu ambaye ni wa ajabu, ambaye Baba akaacha vyote kwa sababu yake ili aje amsimamishe mtu yule. Unaweza ngojea afilisike ama amalizike, unakuta bado anaendelea. Unaweza ngojea ate watoto wake wamesoma na hana chochote, ate hawataendelea. Sikia, mtu wa dhamana, mtu wa ajabu, mtu wa kushangaza, haijalishi hata kama anakodesha nyumba, yeye huwa mambo yake yanaendelea, hata kama yanaenda polepole, bado anasonga mbele. Kwa sababu ya nini? Yeye sio mtu hivi hivi. Baba Mungu alijitoa, Baba Mungu akashuka, akaacha vyote kwa sababu yake, akaja akamsimamisha. Hata kama unamuona hawezi akatoboa, ninataka nikuambie, huyo sio mtu wa kuangaliwa tu hivyo. Unapomtazama ama mtu anapokutazama, wewe usijali, wewe simama tu ukijua wewe ni wa dhamana, wewe ni wa ajabu na wa kushangaza katika jina la Yesu. Nilikuwa nasoma Biblia nikaona Mungu wetu aweze kutusaidia, kwa sababu ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 1, wachana na Biblia mwenye anaandika andike. Katika Ufunuo wa Yohana ni 1:9 hadi 11 inanena mambo ambayo ni ya kushangaza, kwa sababu sikia, kama kuna mtu ambaye alipitia mazito kuliko mitume wote ni Yohana. Na huyu Yohana, Biblia inadhihirisha kati ya mitume wote, hata walipomalizika na wakauawa, yeye bado alikaa miaka nyingi sana hapa duniani. Na Biblia inasema mengine aliyoyapitia, alikuwa anashikwa kama mitume wengine, wanajaribu kumuua, wanakuta bado hajakufa, bado wanajaribu kumshamsha kwa mafuta ikiwa juu ya moto, anatumbukizwa ndani na wanafunika, wanapofunua bado wanasimama, bado wanamuogopa. Sikia, ni nini ambacho kilikuwa kinatendeka? Wapendwa, mtu wa dhamana, mtu ambaye ni wa ajabu na wa kushangaza, aweza pangiwa na mipango ya watu iweze kukamilika, lakini isifanye kazi. Biblia inasema hapo hiyo 1:9 hadi 11, walipojaribu kumuua kwa njia zote na wakaona kila kitu kimefika mwisho, walimshika wakampeleka kwenye kisiwa ambacho kinaitwa Patmo. Alipopelekwa pale, akapelekwa na unajua kisiwa ni mahali ambapo kama area yote ya Gashura na Kabatini, hata karibu town, Shangaza hao waliachwa vinywa wazi. Nataka nikwambie nini mpendwa, utakapojijua wewe ni wa dhamana na wewe ni wa kushangaza, utakuwa ukiacha wanaokujua vinywa wazi. Kwa sababu ya nini? Yale wanayotarajia wanakuta Mungu Baba bado anapelekana na wewe na bado hajakuacha na bado yeye ako tayari kwa jambo lolote lile amalizie pamoja na wewe. Biblia inasema wakamshika na wakaenda wakamweka pale katika kile kisiwa. Wapendwa, ujue ni maji, tuseme hii yote hapa ndiyo tu hiyo island iko mpendwa, hayo mengine yote ni maji yamezunguka. Biblia inasema ukisoma historia ya mahali pale, kulikuwa na wanyama wakali, kulikuwa na mamba na nyoka za kila aina, na alikuwa anapelekwa pale ili watakapokuja ama watazame waone kwamba yule mtu amemalizika. Kwa sababu ya nini? Mwanadamu aweza kumalizana na wewe, lakini ninashangazwa na Mungu. Ukijielewa wewe ni wa dhamana na wewe ni wa ajabu na wa kushangaza, hata mwanadamu amalizane na wewe, Baba Mungu hajamalizana na wewe. Biblia inasema wakamwacha pale, na walipomwacha ili aweze kuangamia, aweze kuliwa na wanyama. Sikia mpendwa, mtu wa ajabu, mtu wa dhamana na wa kushangaza, pale pale kama kuna wakati aliyokuwa nao ambao ulikuwa wa ajabu, Biblia hata inasema ili alikuwa kwenye siku yake Bwana, naye Bwana akamnenea akiwa pale, hata kama ni kwenye hatari. Sikia mpendwa, mtu wa dhamana, mtu wa ajabu, mtu wa kushangaza, hata akiachiliwa, Baba Mungu huwa hakuachi pale pale. Baba Mungu akamnenea na akamwambia, ninataka nikutume. Sikia, wale walimuacha ili aishe, ili akuliwe, lakini naye Bwana amekuta mtu wake ambaye ni wa dhamana, ambaye ni wa ajabu, ambaye watu wamemalizana na yeye. Baba Mungu alipokuja akamwambia, wewe si wa kawaida na wewe sio kama wao, na mimi Bwana ninataka nikutume kwa makanisa saba. Wapendwa wa Bwana, nataka nikuambie nini? Jua mpendwa, kuzaliwa kwako katika kiroho, nataka nikuambie si kawaida, si kwa mapenzi ya watu wenu, si kwa mapenzi ya mambo ya mwili, si kwa mapenzi hata ya pasta, ni kwa mapenzi yake Mungu Baba. Na ndiposa ninakusihi unapotoka hata mchana wa leo, unapoendelea na safari zako na maisha yako, mpendwa, jitambue wewe ni mtu wa dhamana, wewe ni mtu wa ajabu na wa kushangaza katika jina la Yesu. Tunaona mwingine katika Ayubu 14:7 hadi 9. Wachana na Biblia mwenye anaandika andiki. Nataka kunena kuhusu mtu wa Mungu ambaye tulinena asubuhi, si wa kawaida mpendwa, ni mtu wa dhamana, mtu wa kushangaza na mtu wa ajabu. Mpendwa, kubali kujielewa hivyo. Unapokaa, unapofanya chochote, wewe siye wa kawaida, wewe ni mtu wa aina yake katika jina la Yesu. Biblia inasema katika hiyo Ayubu 14 mstari wa 7 hadi wa 9, Biblia inasema ni wakati Ayubu alikuwa anapitia mazito, kila kitu kimeisha na kimemalizika, na sasa kilichobakia ni maumivu ya mwili wake. Sikia Gani? Tunakumbuka historia, tunaijua. Shetani akamwombea ruhusa, akanena mambo mabaya kuhusu mtu wa Bwana, lakini Baba Mungu alimuelewa ni mtu wa aina gani, na alipokutwa, hata kama hakujua shetani ametoka kwa Mungu, yeye hakuwa na shida. Hata kama alipitia yoyote yale, yeye kuna jambo moja alisimama nalo, alijua yeye ni wa dhamana, yeye ni wa kushangaza na yeye ni wa ajabu. Hata kama iko hivyo, yeye hatajiharibu, atasimama, atangojea Bwana mpaka mwisho wa mambo yote. Biblia inasema hapa, ikafika mahali Ayubu akajitia nguvu, hata kama marafiki zake waliokuwa waje wamfariji, wamtie nguvu, wasimame na yeye, walikuwa na muonyesha Baba Mungu amemuacha, lakini Ayubu yeye hakujua hivyo. Alijua jambo moja, yeye ni wa dhamana, yeye ni wa kushangaza na yeye ni wa ajabu. Akasimama na msimamo moja, na hapa anatoa ushuhuda, anasema kuna uwezekano. Sikia mpendwa, unaweza kuwa unalia, unaweza kuwa unashindwa uelekee wapi, unaweza shindwa utaanza wapi, lakini sikia, wewe ni mtu wa dhamana na wewe ni wa ajabu na wewe ni wa kushangaza. Ayubu alipojua hivyo, akajifahamu, akajitia nguvu, akasimama, akasema kuna uwezekano hata mti ukikatwa unaweza chipuka tena. Kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, hata mambo yako yakifika mwisho, mpendwa, hiyo sio mwisho wa safari. Kwa mtu ambaye alisababisha Yesu afunge vyote, aachane na vyote, aje ajishushe kwa sababu yako, ili uwe wa dhamana na wa kushangaza na wa ajabu. Ayubu akasema kuna uwezekano mimi sijali, mimi ni wa dhamana, hata kama mti umekatwa na mambo yangu yameharibika, kuna uwezekano wapendwa, mti ambao umekatwa ama hata kama kile kinachobakia, mti unapokatwa, hata kama kimeozea kwenye udongo, Baba Mungu wa mbinguni yeye anauweza wa kutuma iweze kuchipuka tena. Mpendwa, nataka nikuambie nini mpendwa, mtu ambaye ni wa dhamana, mtu ambaye ni wa ajabu, mtu ambaye ni wa kushangaza. Oi ndathi, ona ũngĩona ndithĩkana ndathiraga biũ, ona ũngĩonagwo oe magũrũ igũrũ no ariũkĩra. Kanisa letu ni lipi wapendwa? Ni tujifahamu, tujielewe. Wewe kijana wetu unayesoma, nataka nikuambie usijali, hata kama jamii yenu wewe una uhakika kama utaendelea ama hutaendelea, usijali. Wewe endelea kusimama ukiwa wa dhamana na ukiwa ukijijua wewe ni wa ajabu, na ujijue wewe ni wa kushangaza. Nataka nikuambie utaenda mbali katika jina la Yesu. Hata mzazi ambaye uko hapa, usitazame vile ilivyo leo. Mpendwa wa Bwana aliyekuita, ile kitu ambacho inakusumbua ya kesho na kesho kutwa, mwenye wewe ambaye aliacha vyote kwa sababu yako, yeye ako tayari na anaona yaliyo mbele yako. Usijali mpendwa, wewe simama kama mtu wa dhamana, Wakristo, Mungu atusaidie tuwe watu wa kujielewa mwenye sisi, ili tuitwe Wakristo. Ni nini alichokuwa ameacha kwa sababu yako, ili wewe uliyekuwa dhaifu uwe na nguvu na uweze kuendelea mbele? Na si hivyo tu, mtu wa dhamana na mtu wa ajabu na wa kushangaza, hata hajitafutii nabii, yeye ndiye huwa anajitabiria katika jina la Yesu. Unajitabiria mtu wa dhamana, mtu wa ajabu, mtu wa kushangaza. Yeye huwa mtu wake wa karibu ni Mungu Baba, hakuna mtu mwingine na Mungu Baba, kwa sababu ndiye mwenye wewe. Sasa yako ni yapi? Unapoona mambo yameleta shida kama Ayubu, unaanza kujitabiria na unasema hata kama iko hivi leo, kesho kuna uwezekano mambo yanaweza kuwa mazuri katika jina la Yesu. Unajitabiria, unatabiria wana wako, unatabiria mume wako, unatabiria maisha yako mpendwa, unatabiria, unatabiria, na unapotabiria mambo mazuri mpendwa, na ninataka nikuambie, nabii yule mzuri kabisa ni wewe mwenyewe unapojitabiria, ukijijua wewe ni wa dhamana na wewe ni wa ajabu na wa kushangaza katika jina la Yesu. Kanisa, nataka nikuambie mchana wa leo, wewe si wa kawaida. Watu wanaweza kuona, sikia mpendwa, watu wanaweza kukuona vile ulivyo na wakufanyia mahesabu, lakini mpendwa, usijali, wacha walala wakifanya mahesabu yote, lakini wewe jitambue kama mtu wa maana na mtu ambaye ni wa dhamana kubwa, mtu ambaye ni wa ajabu, ambaye ni wa kushangaza, na mwisho wa mambo yote watu watakuja na watasema, bila shaka Baba Mungu amekuwa pamoja na huyu mtu katika jina la Yesu. Kanisa la Bwana, Ayubu aliposema kuna uwezekano, ukisoma hiyo tumesema ni ngapi? 14. Ukitoka 14 mpaka uende 42 utakuta ni safari kubwa, lakini Ayubu alipojielewa, mimi ni wa dhamana na mimi ni wa ajabu na mimi ni wa kushangaza, aliposimama na msimamo ule na akajua ni leo tu, na kuna uwezekano mti hata kama umekatwa unaweza toa machipukizi tena. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha kuna uwezekano nitarudia hali ile yangu ya kawaida katika jina la Yesu. Na 42, chochote ambacho kilikuwa kimepotea, nataka nikuambie kiliregeshwa na Bwana kwa sababu ya mtu wa dhamana, mtu ambaye ni wa ajabu, mtu ambaye ni wa kushangaza. Haya hakuyumbishwa. Unajua jambo la kushangaza, Wakristo wengi wanapoona jambo wanaubishwa na lile jambo, lakini mtu wa kushangaza, mtu ambaye ni wa ajabu, mtu ambaye ni wa dhamana kubwa, haijalishi ni nini ambacho kitakuja, yeye husimama na msimamo moja, akijielewa yeye ni nani, na mwisho wa mambo yote huyo mtu ndiye hutokea na ushindi katika jina la Yesu. Nataka nimalizie na kusema hivi, dada yangu, ndugu yangu, wewe ni wa dhamana, wewe ni wa kushangaza, wewe ni wa ajabu. Ukijijua hivyo, pendwa, hutakuwa na shida yoyote. Wewe utakuwa tu saa yote unanena mazuri kuhusu Bwana, hata wakati kuna mambo makali, hata wakati joto ambalo lina shida nyingi limekukumba, hutakuwa na shida, kwa sababu najua hao ni mambo tu yanapita, lakini yatayacha mtu wa dhamana na mtu ambaye ni wa ajabu na wa kushangaza kama amesimama katika jina la Yesu. Nilikuwa nataka nimwambie Mungu atusaidie wapendwa.
Na ujue kuanzia sasa na kuendelea, wewe ni mtu wa dhamana, na sijui dhamana ni nini na Kikuyu. Yeah? Yeah? Wewe ni mtu wa dhamana. Yeah? Thogora mwega, thogora munene ũrĩa ndũngĩgũrĩka. Nĩtũratwarana? Ĩĩ, wĩ igũrũ mpendwa, wĩ mbere gũkĩra ũguo. Uko juu mpendwa, wewe ni zaidi ya vyote, wewe ni wa dhamana, wĩ wa goro mpendwa, na kĩndũ kĩa goro gĩtigũrĩkaga. Na ndiposa Yesu akaona hakuna kingine kinaweza nunua mtu huyu, ni mimi nijitoe, nishuke, ili awe wa dhamana na aweze kusimama na aweze kuendelea mbele katika jina la Yesu. Nataka tumwambie Mungu atusaidie, kwa sababu sisi ni watu wa dhamana. Na nikwambia mpendwa, hata kama mambo imesimama, kama vile huwa ninakuambia, hujalaaniwa. Wewe ni wa dhamana kubwa, wewe ni wa dhamana, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa kushangaza katika jina la Yesu Kristo. Hata nataka nikwambie ambao hayajafanyika leo, mpendwa, usijali, bado wewe ni wa dhamana. Yale yanayofanyika saa hii si kumaanisha kuna kitu kimeharibika, mpendwa. Usijali, wewe simama tu, ngojea. Hata ambao wana watoto wanafanya mitihani ili waende kwa kiwango kingine, usijali wapendwa, ninyi ni wa dhamana na mtaenda mbali, na nyinyi ni wa kushangaza, na nyinyi ni watu wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Na hawajazaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu ama kwa mapenzi ya mwili, hapana, ni kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo unapokaa, jua wewe ni mtu wa aina gani, hata chochote unachofanya, hata kama ni kidogo kiasi gani, usijali. Kupitia pale kwa kujielewa na kujitambua, wewe ni wa dhamana na wewe ni wa ajabu na wa kushangaza. Mpendwa, nataka nikwambie kuna mahali unaenda, kuna mahali unaenda. Hata hiyo jamii yako, mradi tu jitambue mwenye wewe ni nani. Aliacha vyote, hakukosa chochote, ili akufanye wa dhamana na wa kushangaza na wa ajabu. Hata hiyo jamii yako, nataka nikwambie kuna mahali wanaenda. Hena handũ marathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Tunaweza kosa kuona na macho haya leo, lakini kuna kesho ya Bwana, na ninafurahia Mungu Baba kwa sababu hicho kinachokusumbua Baba Mungu anaona hata mbele kuliko hayo, kwa sababu yako mpendwa, na kwa sababu anajua mambo mengine yakija huwa unafika mwisho. Lile tu ambalo ninakuomba usijirudishe chini. Wewe ni mtu wa dhamana na ni mtu wa ajabu na wa kushangaza. Nyitĩrĩra hau mpendwa, hata ukienda kwa njia, ukifanya kazi yenye unafanya, usijali mpendwa, wewe ni wa aina yake. Wewe sio mtu hivi hivi, wewe ni mtu unajulikana mahali, na wewe si mtu wa kawaida mpendwa, na watu watangojea uishe kwa sababu ya kile kidogo unachofanya. Ninataka nikuambie, watakuangalia na macho yao mpaka watafunga kwa sababu ya kuchoka kwao, kwa sababu mwenye wewe, kwa hayo madogo unayofanya, kwa sababu wewe ni wa dhamana na ni wa kushangaza na ni wa ajabu. Baba Mungu anasimama na wewe kwa njia zozote zile katika jina la Yesu. Nataka tupewe pambio moja, na tukiimba hiyo pambio moja, nataka tuende kila mmoja wetu mbele zake Bwana, tumwambie Baba ni asante kwa sababu yake alifanya. Wewe usimame, umwambie Mungu akusaidie kusimama kama mtu wa dhamana, mtu ambaye ni wa ajabu na wa kushangaza. Na mwisho wa mambo yote, mpendwa, watu watakuja kushangaa, na mwisho wa mambo yote Baba hatakuacha na atatembea na wewe kwenye njia zote katika jina la Yesu Kristo. Pambio moja katika jina la Yesu.